Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na hii leo nikafika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo basi nilikujuza kwamba ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Nitakuwa naanzia wapi? Kondele. Nikisema Kondele unaweza kufikiria oh, usuru yetu. Hapana, si usuru yetu. Niko Kondele on a different thing, a different mission, katika Pitapita za kwangu. Now, na kabla pale nikukumbusha tu kwamba make sure umesubscribe, enda tu chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click kwa notification bell, kuna alama ya kengele iko hapa kando, then copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Now, kwa kiduchu tu nikafika eneo la Kondele. Kondele kuna nini? Kuna hali ya mshike mshike ilitawala eneo hili wakati wanakwaya walipomshambulia kiongozi wao wakidai alitafuna hela walizolipwa baada ya kutumbuiza mwanasiasa mmoja. Inasemekana kuwa kikosi hicho kilifanya mazoezi ya muda kabla ya kuandaa tamasha ya kukata na shoka nyumbani kwa mwanasiasa huyo. Siku ya mwisho inadaiwa kwamba kiongozi wa wanakwaya hao alilipwa shilingi 140,000 ili kugawana na kikosi chake. Baadaye wanakwaya hao walidai hawakuwa wamepewa hata ndururu. Waliamua kufika nyumbani kwa jamaa huyo na kugundua alikuwa ametumia hela zao kununua pikipiki. Na mwanachama mmoja aliteta vikali akimlaumu kiongozi huyo kwa kutafuna jasho lao. Yaani mtapewaje pesa kama kikundi? Mmepewa kama group pesa ambazo yafaa mtumie nyote. Alafu badala ya kutumia nyinyi nyote, unachukua hizo pesa unatafuna peke yako. Alafu akachukua akanunua pikipiki, anaanza kujinufaisha peke yake. 140,000 wamepewa kama wanakwaya. Alafu unakula peke yako. Sasa hata kama mko watu 10, si kila mtu, hata kama mko watu 14, si kila mtu mmoja apate 10K 10K yake ajipange nayo. Sasa wewe unakula yote, unanunua pikipiki, alafu faida ikitoka ndani unakula peke yako. Unless mngekuwa na makubaliano kwamba tupate hizi pesa alafu tunawekeza sote kwa pikipiki, alafu faida tutakula sote pamoja, that is okay. Lakini kama mjakubaliana unatafuna peke yako, hiyo ni tabia chwara. Lakini walimtembelea majensi wa wanakwaya hao, walimsalimia. Alijua ajui ni wapi Kondele Kisumu, anasema we know right bwana, that this is our money. Okay. Na mkitoka kule basi moja kwa moja nikavuka mpaka Kabuchai kule Bungoma. Kabuchai, si Kapuchai, Kabuchai kule Bungoma. Naam. Yasemekana kuna mganga mmoja maarufu kutoka eneo hili aliitisha mkutano wa dharura na mapasta kujadili namna ya kufanya kazi. Yaani mganga anaita mkutano na mapasta ili wajadili wanafanya kazi. Yaani tufanye kazi nyinyi mhubiri na mimi nifanye uganga. Ai, how? Mganga okay. Naam. Yasemekana kwamba mganga huyo alichukua hatua hiyo baada ya kugundua kwamba biashara yake imo hatarini kutokana na kuanzishwa kwa makanisa kijijini. Alisema hivi: naomba tuwe na mkutano. Haya makanisa yamechipuka kiholela holela, yanafaa kuchunguzwa, manake nitakosa wateja. Mganga alieleza, japo ombi hilo lilikataliwa. Yaani anafika mahali na nafikiria watu wa Bungoma, keep it up, keep it up. Fungueni makanisa, watu wahubiri wajue ukweli. Mganga huyo pia naye aokoke, aache ujinga, aokoke. Kwani iko nini? Naam, nikitoka kule basi eneo la Kabuchai Bungoma, nikavuka mpaka Chepalungu Bomet. Unajua ilikuwa jana, ilikuwa Jumapili. Chepalungu Bomet, kuna pasta mmoja wa hapa alifura kwa hamaki jamaa wa muumini wake aliyeaga dunia walipopanga na pasta mwingine kufanyia sala ya mwisho kanisa ambalo mwenda zake hakuwa akishiriki. Inasemekana kwamba mtumishi alipoteza kondoo wake, aliweka wazi kuwa mwili wake lazima ufikishwe kanisani, amfanyie sala spesheli ya kumwaga. Mushkil ukatokea familia ilipolalama njia mbaya inayoelekea kanisa hilo. Kwa hivyo kanisa wakaona huyu pasta ako na njia zake mbovu, wakaamua kufanyia ibada ya mwisho ya mwenda zake kwa kanisa lingine. Kwa hivyo wanafanya kule, na ni pahali ambapo ile jamaa hakuwa anashiriki. Kwa hivyo huyo pasta, hata akiwa wewe pasta utakasirika, lakini kwani ibada ikifanyikia kwa kanisa lako what happened? Kwani kuna nini? Anyway, Ni katika pitapita, nimeachia hapo. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Eldoret mjini. Eldoret kuna polo mmoja wa hapa alipata kigugumizi barubaru mmoja alipomtaka amwachie mke wake kwani anampenda sana. Hey, Eldoret mjini mambo yamechemka. Naam, sikiza hapa. Kulingana na habari ni kwamba polo huyo na mrembo waliona mwaka jana na kuhamia mji huu kwa shughuli za kibiashara, na mambo yamekuwa sawa hadi Kalameni alipomtambua kuwa asali yake inarambwa huko nje. Jamaa akamshauri mrembo asivunje ndoa yao, huku akiuguza jeraha kubwa moyoni. Juzi mpenzi wa pembeni wa kipusa huyo alimkabili Polo akamtaka wafanye mazungumzo hadi waelewane. Sisi kama wanaume tunafaa kuongea kuhusu mrembo huyu. Yaani mtu anakuja anakwambia nataka tuongee. Tuongee hivi. Nataka tuongee kama wanaume, maana mi napenda mke wako. Nataka uniachie mke wako. So unahitaji nini kutoka kwangu? Nikurudishie ile mahari ulilipa, uniachie mke. Yaani mtu anakuja kwako, that guy has the audacity kuja kwake namwambia tuongee kama wanaume. Surely akili gani anatumia huyu? Yaani mtu anataka kuja kunyang'anya mke. Alikuwa wapi huyu akiwa msichana? Alikuwa wapi? Na si kuna wengine wengi wamejaa kule nje. Mbona unataka tu huyu? Surely. Wewe umepata, ukiona vyalea jua vimeundwa. Hai. Wacha achukue tuone kama atakaa naye mwaka mzima. Ndio utajua hujui. Cha mtu achana nacho. Nikimalizia basi eneo la Mechimeru, inaitwa Mechimeru kule Kanduyi. Mechimeru kule Kanduyi, hatua jamaa kutoboa siri kuhusu jinsi alivyopata mke ilimletea machungu baada ya kudai alitumia ushirikina. Inasemekana kwamba buda huyo alikuwa nyumbani akibarizi na mkewe kabla yake kupasua mbarika kuhusu siri ya ndoa yao. Duru zinadai kuwa jamaa alimweleza mkewe kwamba alilazimika kutumia hirizi ili kumwingiza boksi. Unajua huyu jamaa alifikiria, unaona, anasema ai, mimi unajua nilikupenda sana na nikahofia kwamba utanikataa. Nilipojaribu mara kwanza nikaona umekataa. So kile nilifanya ilibidi niende kutumia ndumba, niende kutumia mauchawi ndio ingie box. Sasa, So nilikuja kwako kwa sababu ya uchawi, eh? No wonder na regret huwa sikupendi. Jamani, jua ajui, akaanza kujiambia mbona nimesema, lakini mbona nao ulitumia uchawi? Tumia mistari tu, mistari ya tosha. Anyway, semi kitu kilichotokea later, your guess is as right as mine. Niache pale, ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ama kweli ulimwengu huu na mambo bana. Hii make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, alafu kuna alama ya kengele hapa, make sure umeclick alama ya kengele ndio kuwe notified every other time tukienda live au tukiupload chochote kwenye channel hii. Mimi hapa ni VMM nakwambia kama vile wanasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi, na mimi nakuongezea pale kwamba kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. Make sure you subscribe. Bye bye.